Nyeri, where our very own Margaret Kimathi is. Margaret, good afternoon. What can you tell us about Nyeri and how they're celebrating their day today?
Thank you, Nina. Kenyans have joined the rest of the world in marking Christmas Day, commemorating the birth of Jesus Christ. And here in Nyeri County, things are quite different. I can see businesses are still running and some parts of the town are quiet and deserted. And I'd like to speak to one of the business people to tell us why he decided not to celebrate Christmas and run his business. Karibu sana katika runinga ya NTV. Hebu tuambie, kwa nini haukuenda Christmas nyumbani ukaona uendelee na biashara yako?
Nianza na majina, naitwa Mathenge. Mi kivyangu nimeona nisiende Christmas, niende kucelebrate Christmas. Juu January naona iko hapa karibu. Tunalipa school fees. Sasa nikienda kucelebrate na unaona hiyo mwaka imekuwa na matatizo mingi sana. Hata hakukuwa na job. Sawa, ile kazi tunafanya taxi hakukuwa na wateja. Sasa hivi tunaona wateja wadogo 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 hivi tunafanya kazi kidogo kidogo. Nikaamua nifanye kazi, nisafirishe wateja, nipate pesa. Angalau nilipe karo ya shule January.
Na pengine hizo Christmas nyingine mbili, 2020 na 2021, kulikuwa na corona. Unaona hali ilikuwa vipi tofauti na Christmas ya leo?
Kama mwaka jana kulikuwa na corona, lakini Christmas ilikuwa na kazi sana. Watu walikuwa wamefurika. Sasa hata ukiangalia hii mtaa yote hakuna watu. Last year kulikuwa na kazi kabisa. Hata kama kulikuwa na ile nini ya corona, watu walikuwa wengi, watu walikuja na tulifanya kazi. Lakini hii mwaka inaonekana matatizo ni pesa.
Asante sana. Nina, there I spoke to a business person. He's saying he decided not to celebrate Christmas so as to run his business to get some money to take his children to school because January is near. That is it from Nyeri County. Merry Christmas to you and all Kenyans across the country. Back to you, Nina.
Well, thank you very much, Mary. Merry, Merry Christmas to you, Mary. Such a tongue.